Bana, katika yale ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, mimi nitakusogezea story ambako Mange ametoboa siri wimbo wa Diamond Platnumz Happy na Alikiba na Bien wapuuzeni wanataka kurudisha team Mondi na Kiba. Karibu sana mtazamaji popote pale ambako unatazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, nikwambie tu usiache kusubscribe, kushare, kulike lakini pia kucomment. Tuangazie taarifa ambako Bien alipoelezwa kuwa kuna baadhi ya watu wanasema ile nyimbo aliyofanya na Diamond Platnumz iitwayo Katamu, nyimbo ile ilitarajiwa kwenda mbali zaidi, lakini mwishowe mambo yakawa tofauti na matarajio. Lakini pia watu wakasema kwamba tunajua Bien umeimba na Marioo, Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, je, yupi msanii mkali kati yao? Bana, aliweza kujibu swali hilo kuwa kuwafananisha wasanii nilioimba nao huo utakuwa ni upungufu wa akili. Hiyo ni mentality ya kimaskini. Mimi kamwe siwezi kuwalinganisha wasanii niliofanya nao kazi, labda huko Bongo watu wamezoea hiyo tabia, lakini sio mimi. Bana, Ben anaendelea kusema kuwa the sky is big enough for all of us to fly, yaani akimaanisha kuwa anga ni kubwa sana, linatosha kwa sisi sote kupaa. Lakini pia amefanya nyimbo na wasanii mbalimbali wa Bongo Flava Bien, lakini mara zote sijaona huyu Bien akisifiwa. Sifa zote zimekuwa zikienda kwa kina Harmonize, Diamond, Alikiba na Marioo. Lakini uhalisia ni kwamba huyu mchizi anajua sana. Lakini pia Bien the most underrated singer in East Africa. Baada ya msanii Bien kufunguka hayo, wadau wa muziki wameendelea kumpongeza kiukweli Alikiba kwa wimbo ambao amefanya akishirikishwa na Bien, kwa kudai kuwa wimbo wa Alikiba pamoja na Bien ndo wimbo bora zaidi kuliko hata ule wimbo wa Diamond Platnumz ambao aliimba naye, ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Katamu. Vile vile wadau wa muziki wamedai kuwa huu wimbo wa Final wa Alikiba umeenda viral sana kuliko Happy ya Diamond Platnumz, kwamba Final ndo wimbo ambao unaongozwa kupigwa maeneo mengi sana Tanzania, hata nje pia ya Tanzania. Happy umeweza kupotezwa na Final ya Alikiba. So kiukweli Diamond mbumbu nyingi hawezi kufikia mziki wa Alikiba, na ndio maana anaitwa King Kiba. Hizo ni kauli za wadau ambao wanamkubali sana Alikiba, lakini pia tuliangazia on other side mashabiki wa Mondi nao wameweza kuzungumza namna ya wimbo wao wa Happy wa Diamond ulivyokwenda, wakidai kwamba ni bora na ni wimbo mkubwa sana kuliko hiyo Final ya Alikiba, kwa sababu Alikiba hana ubunifu na hawezi kumzidi Diamond kwa chochote kile kwenye muziki wa Bongo Flava. Bana, baada ya vuta ni kuvute kufuatia alichokisema Ben na hizo nyimbo mbalimbali, kati ya nyimbo ambazo aliimba na Diamond na alioimba na Alikiba, tumemwona dada wa taifa na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi kupitia video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, yeye anazungumza kitoboa siri kwamba haya ambayo yanaendelea mtandaoni kufuatia wimbo wa Diamond Platnumz wa Happy na wimbo wa Alikiba pamoja na Ben ambao unaitwa Final, kuwa Diamond na Alikiba wanataka kurudisha ile team Kiba na team Mondi ili waweze kurudi mjini, so wawapotezee kwa sababu wanataka kupoteza mambo ya msingi. Diamond na Alikiba wanatumiwa ili kuzima kile chochote ambacho kinaendelea kuhusu siasa. Hivyo msikubali kuwapa attention, endeleeni na mambo yenu na ukombozi wa taifa lenu. Hiyo inakuwa ni kauli ya Mange Kimambi kufuatia hili la Diamond Platnumz akiwa na Alikiba baada ya kuachia nyimbo mpya wote wawili na kuanza kuzua taharuki ya muziki upi ni bora zaidi. Maoni yako mtazamaji, mniambie unakubaliana na Mange na kila ambacho amekizungumza, na de ngoma ipi kali kwako kati ya wimbo wa Happy ya Diamond pamoja na Final ya Alikiba pamoja na Bien. Dondosha komenti yako moja kwa moja, tutaangazia wakati mwingine. Uwe na wakati mwema, bye bye.